Na Ureno. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafunga ule mkebe kwenye kasha kwamba tukae miaka 100. Makofi mengi na vigelegele, na uhai wa reli yetu utaendelea kudumu. Sasa atatumbukiza pale, ikiwa ni ishara kwamba tumeweka ushahidi wa kutosha. Makofi mengi tena. Saruji, naomba msogee wote nyuma tafadhali. Sogeni nyuma ili wabaki tu iweze kuonekana anapofanya hiyo kazi.
Ujenzi wa reli hii utasaidia kutunza barabara zetu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kujenga barabara. Zaidi ya kilomita 17,000 zimejengwa za barabara za lami katika nchi hii. Na mimi najivunia nilishiriki katika kujenga hizo barabara. Lakini barabara zetu nyingi zinaharibika ndani ya muda mfupi kutokana na kutumika kusafirisha mizigo mizito. Tafiti nyingi zimethibitisha kuwa usafiri wa reli ndiyo sahihi katika kusafirisha mizigo mikubwa, lakini pia una gharama nafuu na unawezesha kusafirisha mizigo mikubwa umbali mrefu kwa kipindi kifupi. Mathalani, treni zitakazotumia reli hii zitaweza kusafirisha mizigo ya tani 10,000. Na ndugu Kadogosa ameeleza hapa kwamba hapa ni sawa na malori ya semitera 500 yenye uwezo wa kubeba tani 20 kila mmoja na kadhalika. Hivyo basi hii itasaidia sana kutunza barabara zetu, na zikishatunzwa barabara zetu tutasevu hela zetu ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya matengenezo ya barabara haya. Lakini tano, ujenzi wa reli hii utaongeza upatikanaji wa ajira nchini. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, inakadiriwa kuwa wakati wa ujenzi wa reli hii takribani watu 600,000 watapata ajira, wakiwemo 30,000 ambao watapata ajira za moja kwa moja. Aidha, reli hii itakapokamilika inatarajiwa kutoa ajira takriban milioni 1 kupitia viwanda na kukua kwa sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, uchimbaji madini na utalii na kadhalika. Reli hii itakuza biashara kati ya nchi yetu na nchi hizo ambazo nimezitaja. Moja ya kikwazo kikubwa cha biashara miongoni mwa nchi za Afrika ni ukosefu au ubovu wa miundombinu ya usafiri. Ukosefu au ubovu wa miundombinu ya usafiri unakadiriwa kuongeza gharama za biashara kwa asilimia 40 barani Afrika. Hii ndiyo sababu mchango wa bara la Afrika kwenye biashara duniani, yani African share in global trade, ni chini ya asilimia 5. Na hii ndiyo sababu pia biashara miongoni mwa nchi za Afrika inayoitwa Intra-African Trade ni chini ya asilimia 15, wakati kwenye mabara mengine ni kati ya asilimia 40 na asilimia 60. Hivyo kwa kujenga reli hii, biashara kati ya nchi yetu na mataifa mengine utaongezeka maradufu. Tatu, ndugu zangu, ujenzi wa reli hii utakuza sekta nyingine za uchumi nchini. Kama mnavyofahamu, ustawi wa sekta ya viwanda, kilimo, mifugo, uvuvi, madini hata utalii hutegemea sana kuwepo kwa usafiri wa uhakika. Mathalani, reli hii itakapokamilika itawezesha malighafi kama vile pamba, samaki, ngozi, nyama, maziwa, madini, mbao, asali na kadhalika kusafirishwa kutoka maeneo zinakozalishwa kwenda kwenye maeneo ya viwanda, na bidhaa zitakazozalishwa viwandani zitafika kwenye masoko kwa wakati na kwa haraka. Reli hii pia itakuza utalii. Kama mtakumbuka, hivi karibuni palikuja watalii Dar es Salaam kutoka Afrika ya Kusini kuja Dar es Salaam kwa kupitia reli ya Tazara. Kukamilika kwa treni hii, kwa ujenzi hii wa reli, watu watatoka Afrika Kusini wataenda mpaka Mwanza, wataenda mpaka Rwanda, wataenda mpaka DRC, wataenda mpaka Burundi, wataenda mpaka Uganda kwa kutumia treni hii Kama reli itakamilika.